I am very happy today. Nimelala vizuri sana. Jana tumekuwa pale Katanga, tukaeleza maneno vile Kasongo anapanga. Unajua huyu Kasongo na watu yake wamejua anaenda nyumbani. Sasa wanasema ati ni injury time. Wamesema waimbe kila kitu kwa hii dunia ya Kenya, ndio wakienda nyumbani wakuwe na mali. So tukamtangaza, na hiyo ndio kazi yetu sasa going forward. Na yeye amekasirika, naambiwa hakulala hata hakukula. Nimemuona huko Busia anawaka moto, amesahau ameenda maendeleo kwa Waluhya, anaongea tu mambo ya Riggy G na matusi. Amekasirika, haongei hata kama rais, kwa sababu jana tumemtoa nyama kwa meno. Alikuwa amepanga kuiba Nairobi Hospital, tukamuanika, hiyo imepotea. Amekasirika. Alikuwa pia amepanga kuiba shilingi bilioni 7 ya project inaitwa Nairobi Railway ambayo inakuwa funded by the British. Kuna contractor amequote 22 billion anaitwa China Railways. Mtu ya Kasongo anaitwa CBRC amequote 29 billion. Yule amepata tenda ni huyu ya 22. Kasongo amesema ipatiwe ya 29. Bilioni 7 apewe. Amechukua huyu ya 22 billion ameweka kwa ndege, amedeport yeye. Nimemwanika jana, imepotea. Mtu amekasirika, akasirike asikasirike. Kazi yetu going forward ni kukasirisha Kasongo. Tukisikia kuna nyama amepanga ya Kenya kuiba, tunatangaza, inapotea.